Na shida kuonana na mfalme. Na inapaswa lazima nionane naye.
Wachieni huyo.
Agwe.
Agwe.
Mkuu.
Wahanga hanga.
Mfalme. Taarifa iliyopo. Kuna mwana Ndolema amejifungua watoto wawili kwa wakati mmoja.
Haraka sana auliwe. Tena damu yake iletwe kwangu iwe kama kisusio. Na iwe ishara kuwa sikubaliani na jambo hilo.
Sawa chifu.
Tafadhali mfalme wangu Aliza Ndolema. Nimejifungua kwa maumivu makali sana. Naomba waache watoto wangu wasio na hatia.
Nyamaza! Tena una bahati, hatujawahi kukuza watoto mapacha katika ardhi hii ya Ndolema. Umewaficha kwa muda mrefu mpaka leo wamegundulika.
Tafadhali mtukufu mfalme. Tafadhali. Mimi pia ni mwanamke. Mimi pia najua uchungu wa mwanamke. Tafadhali. Mimi pia nina mimba. Je, na mimi nikijifungua watoto mapacha utafanya kama wanavyofanya hivi?
Amiza! Nyamaza mpumbavu mkubwa wewe. Nini unazungumza? Amri moja katika ardhi hii ya Ndolema. Mfalme kwa mzima ndio mtu wa mwisho. Mpuzi mkubwa. Askari Mshamu, Kamata mara moja Amiza, kaweke kwenye zizi la nguruwe.
Ndio mkuu.
Mfalme! Sofia!
Na wewe nitokee katika macho yangu. Nitokee katika macho yangu. Nawe nitakupeleka kuzimu.
Mfalme.
Sasa chukueni watoto wakatolewe kafara ng'ambo ya mto. Tumba tuboke boke kwiteleko yitu. Kwiteleko yitu nabo ni banabo. Banabo tati mbindika pinde. Mbindika pinde ni mwani mbala pia yemi. Mbala ka yemi ya yemi muntengu tengu. Wewe nyai. Na kumzema. Uyenda hapa ngenda akinjombeka paka na maninga anja ndembo kulyaga kwa ale mabene. Kunanga mia kwa ale mabene.
Mama, mwanao amepata tabu huku mama.
We!
Agwe.
Agwe
Ndole mayosala.
Ndole mayosala.
Ndole mayosala.
ndole mayosala.
Vipi nyie mmeenda shambani ikiwa mfalme ameitisha watu wote uwanjani kwake?
Mfalme na analipi tena? Maana huwa aishiwi mambo na vijambo.
Nimemwona Amiza akiwa amefunikwa na gunia, tena akiwa ni mjamzito.
Mjamzito?
Naiwe, naiwe, naiweka roho yangu mi kwenye kikapu mama we.
Naiweka roho yangu kwenye kikapu.
Naiwe, naiwe, naiweka roho yangu mi kwenye kikapu mama we.
Naiweka roho yangu kwenye kikapu.
Nikionaga mpunga, nikionaga mtama, nikionaga ulezi mi moyo wangu unakwenda mbio.
Nikionaga mpunga, nikionaga mtama, nikionaga ulezi mi moyo wangu unakwenda mbio.
Nikionaga mpunga, nikionaga mtama, nikionaga ulezi mi moyo wangu unakwenda mbio.
Nikionaga mpunga, nikionaga mtama, nikionaga ulezi mi moyo wangu unakwenda mbio.
Bingili bingili bayo.
Bayo.
Bingili bingili bayo.
Bayo.
Bingili bingili bayo, weka msokota katumbaku bwira.
Bingili bingili bayo. Bingili bingili bayo. Bingili bingili bayo, weka msokota katumbaku bwira.
Bingili bingili bayo. Bingili bingili bayo. Bingili bingili bayo, weka msokota katumbaku bwira.
Bingili bingili bayo. Bingili bingili bayo. Bingili bingili bayo, weka msokota katumbaku bwira.
Naona mnazidi kukaidi amri zangu. Nimeagiza kikao zaidi ya mara tatu sasa, lakini wengi wamekataa kuitikia wito wangu. Nadhani wote mnafahamu kuwa yoyote ampingaye mfalme na kujifanya mjuaji katika ardhi hii ya Wanandolema, jambo hili kumkuta ni kawaida kwake. Huyu ni mtumwa wangu, nani asiyemjua? Eti anapata jeuri ya kupinga amri zangu. Mimi ndo mfalme Kuzema. Kitambi, hebu mfunue huyo. Huyu ni mtumwa wangu, na nyinyi mkiwemo pia anaweza kuwa kiongozi wa watumwa wote.
Anatetea ujinga. Ni nani asiyejua amri zangu? Bila shaka nyote mnazijua.
Naam, hakuna asiyejua.
Sasa basi, Amiza atabeba adhabu zote za Sofia baada ya kupinga amri zangu na kumtetea Sofia, eti kwa sababu kajifungua watoto wawili. Kwa kuwa Amiza alileta kiburi mbele ya uwanja wangu, basi adhabu zote atazibeba yeye.
Na sadiki kauli hiyo.
Na yoyote atakayemhurumia Amiza naye atapelekwa nchi ya kiza, atapigwa bakola 50 kila siku na kumwagiwa maji machafu ya bwawani. Atawalimia wana Ndolema na kuchunga mifugo yao. Unajua.
Siga. Agwe.
Agwe.
Ndolema yosala.
Ndore bayosala.
Siga muhibu wangu, macho yangu hayajuti kukutazama, na kila nikutazamapo unazidi kuwa kisura kwangu. Urembo na uhororo wa ngozi yako umenifanya nipotelee kwako. Ndio maana siogopi kuhusudu thamani ya kweli, hasa napoiona mbele yangu.
Utamu wa maneno yako yananipa hamasa mtimani. Kweli nimesadiki mapenzi ya dhati huota kwenye udongo wenye rutuba, ila kuna jambo la nigharimu na sijui kwa nini unashindwa kutimiza.
Siga mpenzi, shaka isimee moyoni mwako, muda si mwingi nitatimiza.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba usichelewe.
Agwe. Agwe.
Ndole bayosala.
Ndole bayosala.
Nakuonelea huruma sana, lakini ni amri kutoka kwa mfalme.
Tekeleza majukumu yako.
Agwe.
Nani alikuagiza mwanao huruma mwanamke? Toka! Ustahiki kuishi katika ardhi ya Ndolema. Una thamani aina yoyote. Wewe ni kufa tu. Wewe ni kufa tu Hamisa.
Wewe ndio wakufa na simu.
Uchungu unaosikia mpaka mkojo unakutoka. Huo mkojo unaashiria utamu ambao unaupata. Utaendelea kupata ilaha hapa mpaka utapokuja kurekebisha tabia yako.
Hivyo Mwiba, yaani wewe kila ukiniona mimi nakukasirika tu. Hauna hata muda kutabasamu.
Tabasamu. Kwa mazuri yapi nawasikia mpaka nje kwako nikiwa na furaha utabasamu?
Kwani unatakaje?
Umeona? Umeona dharau zako Bole?
Hivyo Mwiba, nisikize nikwambie kitu. Kama una jipya ni bora ungeondoka. Na kazi zangu nyingi za kufanya.
Mimi najua kuwa unipendi Bole na ndio maana unanifanyia yote haya.
Wanawake wengine bwana, sijui mnatokaga wapi. Na sijui waga na wakotaga wapi.
Ulinokota wapi?
Sina muda kuongea na wewe.
Wapumbavu na wapuuzi misiri yako ndio waga wanafaa kuwa kitoweo kwa mfalme. Unadhani kila mwanamke wa kumchezea chezea?
Unajiona mwenye thamani mbele ya macho yangu kwa hicho kimemba chako. Amiza, wewe sio mgeni kwangu, na hizo dharau zako.
Nimeshazoea tabu, mateso na manyanyaso juu yako. Kwa hata kwa hii sitoshangaa.
Sasa basi, hapa itakuwa ndo makao yako. Unataka kunizalilisha mbele ya wanandolema?
Kwa nini anamdharau mfalme kiasi hiko?
Hata mimi sijui kiukweli chochote. Endapo mfalme angejua tumemwona, angetufekelea mbali.
Sema mfalme amefua dafu. Kiukweli anaumiza sana kichwa.
Tusije tukakuta tunaongelea ile jambo la mfalme. Kila mtu aende kwenye lindo lake. Si unamjua yule mbea kijiji, asije akatukuta. Tuondoke.
Nimechoka. Kila siku tunatwanga tu sisi mipunga, kila siku tunatwanga sisi tu mipunga, mwisho wa siku hadi mikono ina utasugu.
Unataka nani awe anakutwangia? Ukitaka haya sikukute, olewa uwe na kwako ili mume wako ndo aje akutwangie.
Kwa mwanaume gani sasa hapa kijijini?
Si huyo bwana ambaye anabadilisha wanawake kila kukicha hapa kijijini, ndo mwiba kafa kaoza.
Usiniambie. Unataka kusema bora amehamia kwa miba sasa hivi?
Habari ndo hiyo, hamna shamba wala kibarua, anavyojua kuwavuruga.
Mimi naona mmekosa kazi za kufanya, bora tuendelee tu kutwanga mpunga.
Hebu acha nikusaidie, na hisi kazi imekushinda.
Nyie hamwezi kujua mimi bwana nilipotoka. Na kwa hivyo nyinyi au maneno yenu mtaendelea kuongea hivyo na hanitishi kitu chochote.
Huyo bwana anakusaidia nini? Cha zaidi anabadilisha wanawake kila pakicha hapa kijijini. Nakwambia kila siku achana naye, uelewe anakupa nini wewe?
Na wewe umezidi. Ina maana mwanaume kijijini hapa ni bora wewe peke yake?
Agwe!
Agwe!
Mukulu mukulu.
Wahanga hanga. Mlikuwa mnasema nini?
Tulikuwa tunaimba mfalme wetu.
Ala, hebu niambieni kidogo.
Subiri ngoja kwanza kidogo.
Iya.
Subiri ngoja kwanza kidogo.
Iya.
Subiri ngoja kwanza kidogo. Aheya. Mukulukulu wa hanga hanga.
Iya.
Mukulukulu wa hanga hanga.
Iya.
Mukulukulu wa hanga hanga.
Iya.
Mukulukulu wa hanga hanga.
Aheya.
Eti kama mfalme angesikia upumbavu tuliokuwa tunaongea, na imani angetupatia adhabu.
Ah, yote ni kwa ajili yako.
Hakuna yote aliyosababisha ni wewe tu.
Na tungepata adhabu.
Kitambi, naona muda umetaradadi, maana najisikia mpweke sana.
Una maana gani?
Maana yangu nataka niongeze jiko.
Vipi kuhusu Amiza?
Amiza akishajifungua atakuwa ana thamani tena.
Nina wazo.
Wazo gani?
Vipi kuhusu dada yangu Sofia? Anakufaa?
Unataka tutoke katika urafiki tuingie katika ushemeji?
Swadakta.
Ni mapema mno, wacha nikalifanyie kazi wazo lako.
Agwe.
Agwe.
Ndole bayosara.
Ndolema yosara.
Kipi kimekuleta?
Naomba nionane na Kitambi.
Hii ndio furaha yangu. Kuona muda wowote unapata tabu. Na ndio kwa maisha yako kila siku.
Kuna kijakazi wa hali ya Ndolema anahitaji kuonana na wewe.
Ni nani?
Sofia.
Mruhusu aje. Bila shaka mpuzi mwizi anahitaji kukuona.
Agwe.
Agwe.
Ndole bayosara.
Ndolema yosara.
Naomba kuonana na Miza.
Wewe kama nani?
Mimi ndo nasababisha matatizo. Naomba nikamfariji. Sitokawia.
Si rahisi kama uzaniavyo.
Basi naomba mpatie hata hizi.
Wewe kahaba, usijua thamani ya mwili wako.
Njoo uchukue chungu chako. Unahitaji kitu gani hasa Sofia kutoka kwa mfalme? Unahitaji kuona mimi nakosana na mfalme? Au unahitaji upate zawadi ya kifo? Sitaki na sipendi kukuona tena ukisogea katika eneo lile. Na endapo ukisogea, nitakuzawadia umauti.
Ni heri kupata zawadi ya kifo kuliko kukaa na kushuhudia kumwona Amiza akiteseka tena kwa ajili yangu.
Kaa kimya!
Sitonyamaza Kitambi.
Laiti usingekuwa dada yangu, ningekufikiria mbali. Wewe binti.
Agwe.
Agwe.
Ndoleba yosala.
Ndolema yosala. Kutoka wapi na unaelekea wapi?
Nimetoka shambani naelekea nyumbani.
Utamfahamu mtukufu mfalme.
Amiza. Amiza. We Amiza. Fuata nini?
Nimekuletea maji unywe. Najua una kiu.
Sitaji chochote kutoka kwako.
Sihitaji kusikia chochote. Naomba unywe. Nahisi moyo wangu una furaha kwa sasa.
Asante. Ila sihitaji tena maji yako. Asante kwa